Kama ni Jennifer Wisiani. Hii TikTok. Jennifer huyu ni wewe? Jennifer Wills ni mweupe. Na Cindy naye si ni mweupe jamani. Mnakuwa mmeng'aa, mmependeza. Mbona ghafla siwaelewi? Mafla ni mrembo kualiko live live. Hao ndo sioni. Na we Jennifer, kwa nini uamue kumpiga mwenzako mpaka umlalishe chini kiasi hichi? Unampigaje Cindy mpaka analala namna hii? Haujui Cindy ametoka CS, ni CS au ni nini ile? Si ametoka juzi, mbona unampiga mpaka analala kama utafikiri ni nyoka mjane? How? Na shepu hazilingani. Cindy, hizi shepu hazilingani. Shepu ya kushoto ni nene, ya kulia ni pana. Sasa utatueleza ulifanyia wapi surgery? Na wauliza mnajua? So it means pesa ambayo mmemchangia, kama ana uwezo wa kununua sanduku, aliyekufa amekufa, hatorudi. Huo ndio ukweli. Aliyekufa amekufa, hatorudi. As long as amenunua sanduku na mama yake mzazi amezikwa, mengine hatutaki kujua. Hatutaki kujua kwa sababu maisha ya sasa reality. Lizzy ndo anaenda kupigana reality from now, na hiyo reality bila support haitosaidia kitu. Na pesa mlomchangia kama ameweza kuiweka na akapiga mahesabu kwamba hana wazazi tena, na hiyo pesa ikamsaidia, sioni haja ya nyinyi kuja hapa kwa platform na kuanza kulalamika. Kama upo kwa platform yangu hapa ulichangia, usiwahi juta hata siku moja. Na ndio maana huwa nawaambia, tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mungu. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu usiwahi rudi nyuma kwenda kukizungumzia. Ukiwahi kumtendea mwanadamu wema, usiwahi kurudi nyuma kumsengenya na kumfanya I feel guilty na msaada ambao umemsaidia. Malipo ni hapa duniani. Chochote ambacho unamfanyia binadamu ni sawasawa na deni, utakilipa. Lazima tuambizane ukweli. Kama Lizzy ameona sanduku ni 20K, hiyo ni mfano, akaona sanduku ni nzuri, matiktokers mmeenda kula? Hapana, mumeenda matanga. Maana matanga ni nini? Ni kuzika. Kama mumeenda kuzika na mama yake Lizzy amezikwa, mengine mumwachie Lizzy na familia yake. Naona watu mnajitokeza kwa wingi. Oh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hivi wale watu ambao ni wageni pale, ambao wanajua ni matiktokers mmeenda kutembea, mumeonyesha picha gani pale? Mpaka chupi zenu zinatoboka. Cindy kazi yake ni kunyamba, kunyamba, kunyamba. Kipigo gani unapigwa? Kazi yako ni kunyamba nyamba ovyo mpaka unaingia period. Na wewe Jennifer, unakubali vipi kupigwa mpaka matiti wanayaweka nje, wanavuruta matiti, unanyonywa mpaka damu inatoka? Kupigana ngumi ni ngumi, mambo ya kuvurutana kunyonyana yamepitwa na wakati. Ni aibu, ni aibu, ni aibu kubwa mlichotuonyesha leo. Lakini mbona kama mmezeeka hapa? Au ni macho yangu mabovu? Mbona kama hapa mmezeeka? Jennifer, ule ni wewe? Kama ni Jennifer Wisiani. Hii TikTok. Jennifer huyu ni wewe? Jennifer Wills ni mweupe. Na Cindy naye si ni mweupe jamani. Mnakuwa mmeng'aa, mmependeza. Mbona ghafla siwaelewi? Mafla ni mrembo kualiko live live. Hao ndo sioni. Na we Jennifer, kwa nini uamue kumpiga mwenzako mpaka umlalishe chini kiasi hichi? Unampigaje Cindy mpaka analala namna hii? Haujui Cindy ametoka CS, ni CS au ni nini ile? Si ametoka juzi, mbona unampiga mpaka analala kama utafikiri ni nyoka mjane?
How? Na shepu hazilingani. Cindy, hizi shepu hazilingani. Shepu ya kushoto ni nene, ya kulia ni pana. Sasa utatueleza ulifanyia wapi surgery? Hizi mambo mnatuzidi kutuchanganya. Na ukivaa wigi, kwa nini kitu itoboke hapa? Usivae vitu, si nyinyi ni mamilionea mna mahali ya. Jennifer sijapenda kipigo cha kumpiga Cindy mpaka anatambaa kama mtoto. Huyu ni Cindy kweli? Utafikia anapeana dogi. Utafikia anapeana doggy style. Utafikia anapeana doggy style. Anaambia Janabi chukua yote. King Master Janabi chukua yote. Cindy, kuna position zingine za kupigana. Hivi inasemekana kwamba Cindy mpaka viatu vyake vimepotea. Hajui viatu vyake viko wapi. This is too much information. Tunaomba rematch. Kama ni kupigana rematch. Kama ni kupigana mambo ni mazito sana. So wanachokipigania ni nyege, walichangia mwanaume mmoja. Watazunguka huko waende huko, lakini mwanaume ni mmoja ambaye alisababisha wanapigana. Hizi vita si za Dalvin si namna gani? Hiyo ni just ni kitu ambacho kimeingilia kati, but ni mwanaume ambaye walikuwa wanapigania. Historia ya nyuma inaonyesha mpaka wanataka kupelekeshana polisi. Cindy alitukana Jennifer matusi zaidi ya 200, akamtukania mtoto wake, akamtukania mzazi wake, wakatukana mpaka kuuana. Hatuchangi kwa staili hii hapa. Wewe unasema uongo. Usi ni Cindy anaongea na simu hapa kidai kwamba kimeumana. Amechanika msamba, si huyu?
Umeenda hosi?
Tumbo yangu hiyo venye nimeroll ndio nasikia tumbo ni nini?
Yeah.
Tumbo yangu like siwezi pumua vizuri.
Pole.
Nini nimetoa damu.
Aki pole. Sikuja tukanyage huyo Jennifer kidogo. Because I'm really mad. Like guys, ama tukanyage.
Amepiga Cindy, amepigwa mpaka apumui vizuri. Hausikii hapa evidence. Unafikiri nitaongea kitu ambacho sina evidence? Amepigwa mpaka apumui vizuri. Guys, mupigane mpaka muone, ni end month, hakuna mchango. Sasa nakuja hapa kwa upande wa Collins. Nitolee na wanawake wawili hapa kwanza. But Jenny umefanya kazi. Jenny. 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 Umefanya kazi nzuri. Jenny umefanya kazi nzuri. Wallahi billahi nakuapia, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nakwambia congratulations Jenny? Unajua, kusema tu ukweli. Nakwambia umefanya kazi nzuri kwa sababu haiwezekani uende kwenye matanga ya wenyewe uanze kuzoom mpaka marehemu anafungua macho. Sio, it's not worth it. Unazoom mpaka sanduku, mpaka marehemu anakaribia kutoka ndani ya sanduku, apige watu wote kwenye matanga wote warudi kwao. Mtu unaenda kuzoom mpaka nyumba ya mabati ya wenyewe, ni ushago already. Unazoom kitu gani? Unazoom, si ukazoom watu wa kwenu? Unaenda kuzoom mpaka miti ya maembe, maavocado, unazoom kila kitu. Tunakuambia durus, durus hapo. Bye bye. So Jennifer umefanya kazi nzuri. Thank you very important for that. Kwa hilo tu. Kwenye hilo. Oh my God. Oh my God, my lovely. Abuju buju, my sweetheart darling. Clock it, clock it, darling. Thank you so, so much. Oh my goodness, the line, the champion, shiki shiki shy. My God bless you. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Thank you, thank you so much. I'm very grateful always. Thank you, thank you. Durus, durus, durus. Thank you. Oh my God. Wow. Much love. Thank you so much. I really appreciate you. What a surprise. Thank you so much, my God. Durus, durus, durus. Thank you. Tunakuja hapa upande clock it. Tume clock it basi.
Clock it, guys. Clock it. Ninakuja upande wa huyu aitwaye Collins. Mawazo yangu na maono yangu ni tofauti na watu wengine. Naomba watu wenye akili timamu ndo watanielewa kwa kitu ambacho nataka kuzungumzia. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na nazungumza kama mtu ambaye nilimchangia pesa nyingi jeshi la mtu mmoja. Nimehang. Nimehang. Oh, niko sawa. Thank you. Mimi kama ambaye nilimchangia Collins tena pesa nyingi na watu wangu hapa, tunasema hivi au nasema hivi. Mlipoamua kumchangia Collins au kumchangia Lizzy, mlichangia Lizzy lakini mkia mkijua kwamba Lizzy na Collins ni mume na mke. Narudia tena. Mlipoamua kuchanga pesa ya mazishi au pesa ya matanga, mlichanga pesa mkijua kwamba Lizzy na Collins ni mwili mmoja, ni damu moja. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Oh my God! Yes! Yes, Igwe! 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 Thank you so much, my darling. Abuju Buju, thank you. My God bless you. May you never lack, my darling. Thank you so much. Always. Thank you. I'm very grateful always for the support. Thank you, my love. Thank you so much. Majirani, leo mambo ni kubaya. Mungu wangu, my love. Potato, abujubuju, my carpet, my silver, my gold. Much love to you. Haya, thank you. Durus. Wow. Thank you so much. My God bless you. I'm very grateful always. Clock it. So, narudia tena. Makubwa kuku. Mama yangu we. Mama mtume nakufa. Ayayayaya. Nasikia kuku zimeingia. Tunakula nyama ya kuku majirani leo, hakuna kuchelewa. Thank you so much. Oh my God, hiyo ni kuku gani hiyo? Krokokokokokokoko, makofi. Thank you so much. May God bless you. Thank you so much for the support. Asanteni sana. Sasa nilikuwa nazungumzia swala ambalo linaendelea. Mimi niko tofauti na mtu wa aina yoyote hapo kwenye maono yangu. Na mtu usiniulize unazungumza kama nani. Nazungumza kama mtu ambaye nilichangia. Katika hii dunia kuna mambo mengi. Tulipomchangia Lizzy, tulimchangia Lizzy akiwa amefiwa na mama yake, lakini bila kusahau kwamba Lizzy na Collins ni mtu na bwanake, ni mtu na mume wake, ni watu wawili ambao wameunganisha mbegu zao wakawa na familia. So unapomsupport Lizzy ni sawasawa unamsupport Collins. Hiyo tuelewane, ya kwanza hiyo. Ya pili, mnapoenda kusapoti matanga, mumeenda kusapoti matanga au mnaenda kusapoti ni pesa zenu zitafanya nini kwenye matanga? Mlipoamua kumsapoti Lizzy, it means ni kwa wakati mgumu. Oh my God. Thank you, my brother. Thank you so much for the wealth. Mlipomwenda kumsapoti Lizzy, mmeenda kumsapoti kwa sababu itamsaidia kwenye matanga, itamsaidia kwenye chakula na mambo yake binafsi, kwa sababu ni yatima. Na ndio maana waambia siku zote, tenda wema nenda zako, shukurani ni kwa Mungu. Mnapofanya kitu kwa ajili ya Mungu. Oh my God. Oh my God, my brother. G, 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 G. My brother, thank you so much. Thank you so much. My God bless you. May you never lack. Thank you so much, KP. My God bless you. Asante sana, my brother. Tunaelewana? Tenda wema nenda zako. Usingoje shukurani.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Mtu ana uwezo kuwa ni tajiri na kutoa hawezi, na mtu akawa ni masikini. Kujitoa inakuwa ni rahisi, hana kitu lakini anajitoa. So chochote mlichokitoa kwa ajili ya Collins na mke wake, as long as kimesaidia pale ambapo tumeona na kitamsaidia kwa maisha yake ya baadaye, sioni haja ya kuja hapa kumpigia kelele. Sioni haja ya kuanza kulaumu. Mulijitoa kwa moyo wenu, kwa mapenzi yenu. Inakuwaje leo mnabadilika ghafla? Ina maana hamkutoa kwa ajili ya Mungu, mulitoa ili watu wawaone. Ni dhambi kubwa sana. Woo! Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Nitawaambia ukweli. My God bless you. Thank you my darling. Thank you so much. Nitakupa msema kweli mpenzi wa Mungu. Sioni mnaulizana nini? Hata kama Collins amekuja hapa akawatusi, hilo ndo kosa. Alitakiwa wasikilize, mpige makelele, mkimaliza awajibu baadaye akiwa ametulia. Na hata hivyo Collins kuja kuwatusi nilivyosikia, mimi napenda kusikiliza. Kuja kuwatusi ni kwa sababu mumeanza kumwandama. Mama yake Lizi hajakata kaburini siku moja. Mnaanza kumwandama. Mnashindwa kufocus kupigana vita na mwanamke ambaye ni nani, Lizi. Mnamvamia Collins, na mkijua kwamba ukimvamia Lizi ni sawa umemvamia Collins. Ukimvamia Collins ni sawa umempigana ni Lizi. Hawa ni watu ambao ni mwili mmoja. Tumieni akili. Hawa watu wa mitandao nyinyi. Oh my God! Simba! Chi! Oh my God, Chi! Thank you so much, my darling. Thank you so much, my God bless you. May you never lack, my darling. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Usiwahi lia, usiwahi pata matatizo. Mungu akuone na jicho la huruma siku zote. Thank you so much. Barikiwa sana, asante sana. Shukran, shukrani sana, asante sana. Oh my God. Oh God. Thank you, thank you so much. Asante sana, shukran. Ndio hicho. So unatoa, oh, watu hawajapata chakula kwa matanga, si viti havijatosha, si namna gani. Kumbukeni Lizi amebaki yeye na kaka yake pale. Mnajua maisha ya baadaye ataishi maisha gani? Mnajua? Na wauliza, mnajua? So it means pesa ambayo mmemchangia, kama ana uwezo wa kununua sanduku, aliyekufa amekufa, hatorudi. Huo ndio ukweli. Aliyekufa amekufa, hatorudi. As long as amenunua sanduku na mama yake mzazi amezikwa, mengine hatutaki kujua. Hatutaki kujua kwa sababu maisha ya sasa reality. Lizi ndo anaenda kupigana reality from now, na hiyo reality bila support haitosaidia kitu. Na pesa mlomchangia kama ameweza kuiweka na akapiga mahesabu kwamba hana wazazi tena, na hiyo pesa ikamsaidia, sioni haja ya nyinyi kuja hapa kwa platform na kuanza kulalamika. Kama upo kwa platform yangu hapa ulichangia, usiwahi juta hata siku moja. Na ndio maana huwa nawaambia, tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mungu. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu usiwahi rudi nyuma kwenda kukizungumzia. Ukiwahi kumtendea mwanadamu wema, usiwahi kurudi nyuma kumsengenya na kumfanya I feel guilty na msaada ambao umemsaidia. Malipo ni hapa duniani. Chochote ambacho unamfanyia binadamu ni sawasawa na deni, utakilipa. Lazima tuambizane ukweli. Kama Lizi ameona sanduku ni 20K, hiyo ni mfano, akaona sanduku ni nzuri, matiktokers mmeenda kula? Hapana, mumeenda matanga. Maana matanga ni nini? Ni kuzika. Kama mumeenda kuzika na mama yake Lizi amezikwa, mengine mumwachie Lizi na familia yake. Naona watu mnajitokeza kwa wingi, oh matanga, oh ametuibia pesa, conman, si namna gani. Lizi na huyu nani Collins ni mtu na ni familia moja, wakiharibikiwa ni wao wawili. Mkumbuke kwamba Lizi amepoteza baba yake, Lizi amepoteza mama yake ambaye mlianza kumpiga vita before na kusema kwamba ni auntie si mama.
Kumbe ni mama yake mzazi. Mlivyokuwa na chuki na roho mbaya kwa hii platform. Mama yake mzazi mnamuita auntie. Leo hii wewe umetoa shilingi 2, unajuta. Eti umekoniwa. Umekoniwa wapi? Mujifunze jambo moja, ukitoa kwa ajili ya Mungu usiwahi rudi nyuma. Na Mungu ikiwahi tokea kwenye maisha yangu mimi nikamsaidia mtu nikarudi nyuma kwenda kumwambia si kuwaje, nisiwahi. Si niko hapa. Lizi si yule pale. Niliwahi kumpatia 100K, si mnakumbuka? Nilimsaidia pesa ya biashara mimi hapa. Ulishasikia naenda kupiga makelele kumuuliza Lizi ilikuwaje? Ni kwa sababu nilitoa kwa moyo mmoja. Afanye biashara asifanye, as long as Mungu anajua kwamba hiyo pesa ilitolewa kwa ajili ya biashara, mengine atajuana na Mungu wake huko. Watu mmekuwa wabaya sana. Mtu akisaidika kwa Kaluma Boy mliwahi kumfanyia hivi hivi. Kaluma Boy mlimfanyia hivi. Mnamchangia mtu pesa na baadaye mnarudi kumbuli kutokana na pesa zenu. Ni dhambi kubwa sana. Sasa basi, muachane na huyo Collo, muachane na huyo Lizi. As long as wao ndo familia moja, watalea Lizi atalea wadogo, atalea mdogo wake na mtoto wake. Mambo mengine hatutaki kujua. As long as hatakuja hapa Collins na huyo mwanamke wake kutuomba msaada tena, because wana pesa already. Kuna haja gani ya kuharibu wema wenu kwa matendo ambayo yameshafanyika? Hamkwenda kula kwenye matanga wenyewe nyinyi. Eti viti hakuna, eti marehemu alikuwa anachomeka. Wewe unapata wapi nguvu ya kumzungumzia marehemu ambaye si ndugu yako? We kazi yako kilichokupe marehemu ulikuwa humjui. Umemjua marehemu because ya Collo na huyo na nani na huyo Lizi. Eti hakuna tent. Eti marehemu anachomeka. Kauli yoyote ambayo inazungumzia kuhusu marehemu itakurudia. So mumwache Collins na huyo mwanamke wake wafanye mambo yao. Na wewe Collins kuja hapa kichwa mbele hapa. Collins, Collo, Collo, kichwa basi wewe. Jifunze kuwa na heshima pia. Tumeelewana? Jifunze kuwa na heshima. Hakukuwa na haja wewe kufungua live au kwenda kwa live za watu wengine, kwenda kurushana matusi namna hiyo. Hata kama umetukanwa kiasi gani, funga mdomo, jifunze kusikiliza mambo, na baadaye kama utajibu, unajibu kiheshima. Unajibu kiheshima na watu wakakuelewa. Punguza kiburi. Punguza kiburi. Maisha sio leo wala kesho. Maisha yanaendelea na utahitaji watu at the same time. Tumeelewana? Punguza kiburi. Mungu hapendi watu wa design hiyo. Ulipokuja kuomba msaada, uliomba msaada kwa amani, umenyenyekea. Watu wameshakusaidia. Usiwahi tukanana na mtu yoyote ambaye amekusaidia. Kaa ukijifunza. Usiwahi tukanana au kupigana vita na mtu wa aina yoyote ambaye amekusaidia. Aheri ufunge mdomo, ufocus. Kama kujibu utajibu ukiwa umetulia. Hiyo pride haikusaidii kitu, bali inakuharibia zaidi na zaidi. Imagine sasa wewe ndio unataka kuharibu matanga ya Mama Kelizi. Wewe unataka kuharibu matanga ya Mama Kelizi. Una akili kweli? Una akili? Unaenda kukaa kwa platform, unaenda kubishana. Unafikiri Lizi anajisikiaje? Unafikiri kupoteza mama ni rahisi? Hata kama wewe ni mume wake, kitendo cha kupanda kwa platform na kwenda kujibizana, kudiskasi matanga ya mama yake mzazi sio kitu kizuri. Laiti ingelikuwa ni mama yako mzazi, ungejua uchungu unavyouma. Usingepanda hapo kwa platform na kuanza kurusha matusi. Najua wote Mali Safi na huyu aitwaye nani mwingine? Nani huyu? King Master. Najua nyinyi wote hii grupo hampendani, najua hampendani. Mnasaidiana lakini kishingo upande, hampendani. Hampendani hata kidogo. Na wote ni kabila moja. Sijui shida yenu ni gani?
Sijui mna shida gani? Badala msapotiane, mko hapa mnaibishana kila kukicha. Najua kupendana mpendane hata kidogo. Mnafanya vitu because of show off. Na show off haina malipo. Eti Mungu atanilipia, Mungu atakulipiaje tayari umeshamdhalilisha mtu na wema uliomtendea? So, mi nafikiri story bwana. Hii story the way inavyoenda. Tafadhalini sana guys. Tafadhalini sana. Mama ni mama ni mama jamani, kama uliwahi kufiwa na mama mzazi, kaa chini jitafakari mara mbili mbili. As long as mlitoa hiyo pesa kwenda kumsaidia mama Lizi na amezikwa, msitake kujua pesa nyingine imefanya kazi gani. Mliitoa ili ikasaidie familia, na familia, kuna familia moja imekufa, nyingine bado iko hai, mengine hayawahusu. Tenda wema, nenda zako. Ukitaka kujua si tent, hakukuwa na chakula na viti. Sasa wewe sio mtu mzuri. Wewe ulichangia na ukijua kwamba utakuja kutumia pesa yako kunyanyasa watu. Mungu hapendi hivyo. Mungu hapendi hivyo. Lizi ameachwa na kaka yake, na huyu kaka yake anaishi kwa huyo Collo. Lizi ana mtoto, so it means Collo wako watu wanne ndani ya nyumba. Guys, hata kama atatumia 20K kwa hiyo matanga, itakayobaki akafanya kitu ambacho kitamwendeleza. Ooh, thank you my darling. Ooh, Lily, Lily. Thank you so much. I really appreciate you. Asante sana. Mungu akubariki sana you guys. Awazidishie. So mi sioni haja kwa nini mtaendelea kuendelea kukandamiza hiyo familia. Collo, kama unanisikiliza huko hapa, punguza kiburi, wacha madharau, just focus. Hiyo pesa imebaki, mfanye jambo la maana ambalo litamsaidia Lizi, litasaidia ndugu zake, watoto ambao umebaki nao hapa. Punguza umalaya kwa wakati huu sasa, umepata familia mpya. Hilo tu ndo tunalotaka. Thank you my dad. Oh my God, Shiro. Oh, thank you so much. Thank you. Thank you so much. Oh my goodness. Thank you. Asanteni sana guys. Asanteni. Mungu awabariki, awazidishie mlipotoa. I'm very grateful always as usual. Asanteni sana Shiro. Thank you so much. Oh my God. Thank you. Oh my goodness. Thank you. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie yani. Mungu akuzidishie ulipotoa, may you never lack. Uzidishiwe mara milioni. Thank you. So kwenye hilo hapo majirani na waomba kama mko hapa, tumieni, atutumie akili, msapoti kile ambacho Collins anasema. Mi Collo mnajua. Collo mnajua. Kwanza nimemunblock juzi siku ya kumchangia. Sinaga maneno naye. Yeye huwa ndo ananitusi. At end of the day mimi as long as unafanya kitu kwa ajili ya Mungu, usiwe rudi nyuma. Msupport as long as hiyo pesa imebaki itaenda kusaidia Lizi na familia yake ya baadaye, mengine tuachane nayo. Tuachane nayo. Tuachane nayo. Mkisikia malalamiko kwamba tenti ilikuwa hakuna, maiti imechomeka, chakula hakuna, puuza hayo mambo. As long as hiyo pesa itasaidia waliobaki ambao pia ni familia mlioichangia inapitia magumu, Lizi na mdogo wake na Collins akiwemo, kwa sababu oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, my darling. Thank you so much. Oh my goodness. Aki mtafanya mimi ni faint. Majirani mimi mtafanya ni faint. I'm so sorry. Mtafanya mimi ni faint hapa. Oh.
Wangu. Ewe Mungu bariki pia na wengine watanifanya ni fenti leo. Oh my God. Asante. Asanteni sana guys, mpaka naishiwa nguvu. Mungu awazidishie mlipotoa. Mungu awazidishie mlipotoa, msiwahi kosa. Asanteni sana guys. Eh? Hiyo nini nasikia? Eh? Kunanyesha mvua ya kufa mtu. Asanteni sana guys, asanteni sana. May God bless you. Nakufa. Astaghfirullah, Mungu tuhurumie. Asanteni sana guys. Thank you, thank you so much. Asanteni sana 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 sana. So ni hayo guys, nilikuwa nazungumza ya mwisho na sia sijui nani imeanza si kuonekana nimeharibu birthday ya wenyewe, na huyo Ayeko tu tunaheshimiana, na nilimwambia nitamwendea, si mnajua Ayeko ni mtu wangu, nilimwambia nitamwendea, si mnajua hata siwekagi ma birthday ya watu hapo kwa screen, so si ikaonekana nimeharibu, so ni waangushe mwende birthday, si ndio? Tukalandi huko, but mimi sijui kama nitapanda because kichwa changu hakiko sawa. BK unatusiwa. Oh, waongeze chumvi. Mwambie anayenitusi asante sana, Mungu ambariki. Guys, musapoti Lizzy na huyo Collins kichwa kubwa, hata kama ana akili, lakini msapoti kile ambacho kinaendelea. As long as mmetoa pesa zenu kwa ajili ya kumsapoti marehemu na marehemu ameshafariki, pesa iliyobaki itamsaidia Lizzy na familia yake. Asanteni kwenye hilo tu basi. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, leo hii ni kwa Collo, kesho ni kwa mtu mwingine. Tunaelekea wapi kwa birthday? Tunaenda kulandi huko. Jina ni Ayeko, hiyo hapo imeandikwa Ayeko. Ukiandikwa Ayeko Ann utakuwa umefika hiyo birthday. Yeah. So twende huko tafadhali. Nilikuwa na appointment leo ya kuongea na Funguka na client ambaye anaitwa One Man Army. Ilikuwa ni leo, but One Man Army, I'm so sorry for that. Maybe we're gonna do it tomorrow because today mambo yalikuwa ni mengi. I'm sorry for the disappoint. Kukudisappoint sio vizuri. Tukutane hiyo kesho kama utanikubalia. Before naona uko kwa guest, ngoja nikusikilize before nitoke nisije nikakudharau. One man.
Sasa Cindy na Jennifer wameka climax imekuwa kama ile ya anabenta kulambalamba zile maoko chafu, but watu walipeleka aibu kwa hiyo matanga from kuanzia Collins mwenyewe. Umeenda kuzika nyanya ya mtoto wako na una akili, akili yako imejaza TikTok. Umeenda kuzika nyanya ya mtoto wako, umeenda kuzika yule mwanamke mwenye alikuzalia msichana, mwenye amekuzalia kijana, lakini akili imejaa TikTok. Cindy amegongwa, nitakublock. Watu kama ndio wana akili. Nitakwambia TikTok, acha nikublock. Unakuja kucelebrate Cindy amegongwa, unakuja kucelebrate wakina Jennifer wamepigana. Akili hamuna, hamuna akili. Hey, mimi afadhali nikifunguanga live nibaki na 6 viewers hapa. It is so stupid going to do whatever they have done kwa funeral. Hiyo kijiji watu walikuwa wanahuzunika, hiyo kijiji watu walikuwa kuna machungu. Mnadhani kupeleka sanduku pale kwa shimo na kuloa sanduku kwa shimo na kumwaga mchanga, you think that is a good thing? You think that that's a party? Mnadhani ni party? Wengine mnaenda piga selfie, mmevaa maskini tu. Most of these people wameenda kwa matanga, they look like expensive baboons.
They might think they're beautiful, but they're not even beautiful. They like wamefanya mamkorogo, they end up looking like expensive baboons. Mnapeleka beauty kwa matanga. Beauty muunde TikTok beauty show, mwende mufanye beauty huko. It is so stupid. Also, these TikTokers are so stupid. I don't know where they went to school. Are these people even educated? What? Did these people even go to school? Yani akili imejaa tu TikTok, akili imejaa tu viewership, akili ni viewership, viewership, gift, viewership, viewership, gift, viewership, viewership, gift. What? Hey, mimi nilisema siwezi kanyaga huko. It does not matter whether Cindy started it or Jennifer started it. What happened was wrong. Alafu watu wamefungwa live wana celebrate. Akili hakuna, zero. Watu wamefungwa live wana celebrate. Are you guys for real? Hebu mwaulize. Guys, ama the devil amekam kwa hii app. Hii app I think kuna ushetani fulani. Ushetani imeingia kwa akili ya watu. Akili ni viewership, akili ni gifts. Hata matanga kama ile bado unakuja unasema, hey, nitumie lion, hey, nitumie money gun. But watu nina blame are two categories of people. I'm not even blaming these TikTokers. I'm blaming two categories of people. Viewers, nyinyi watu wenye mnanitazama, nyinyi wengi wengi wenyu nyinyi ni maumbwa. Another one, gifters, very stupid and useless. Majority are women, very stupid, desperate, useless women in the name of gifters. Wako hapa TikTok. Only a few percentage utapata ni wanaume. Na uzuri moja mimi nitawaambia ukweli, hakuna kitu mnaweza nifanya because I don't depend on you people. Naelewa? Like you've created this TikTok to be a very toxic environment. Watu wanakuja kufanya uchawi hapa, muna gift. Watu unaona hata wenye Cindy na Jennifer wamepigana. Cindy, enda hospitali, go to the hospital. Sijui nini nini. Mtu atarushia Cindy 200,000 enda hospitali. Jennifer anasikia sijui amedungwa sijui uso, sijui amedungwa kichwa, damu inatoka. Mtu atatumia Jennifer pesa ende hospitali. Ile kukimbia kwenda kujipendekeza. Eh? Otile, nyinyi mumeenda matanga kupigana? Otile, yaani nyinyi mumeenda matanga kupigana?
Don,
Hey,
ni mbaya.
Hiyo ni aibu aina gani surely? Aibu.
Haijaonyesha, haijakuwa show nzuri, haijaonyesha mzuri.
Mimi I felt like crying, like what the heck?
Si unaona hata mwenye alikuwa amesindikizwa matanga ndiye anasema au ati wamekuwa kwa muda, wametamaniana kwa muda.
Kolo, mwambie Kolo nimesema he's very stupid, he's a stupid young man. Kolo deserves some serious beating.
Hata venye hao wengine walikuwa wanatoa vita, yeye alikuwa anakaribisha tu, angeachwa.
Kolo deserves some serious beating. Kolo akili ni TikTok. Mjua sasa ubaya Kolo akili ni TikTok. Kolo akili
Sasa Kolo ndiye amepigana ama wewe Don King? Mbona unaingilia Kolo?
Kolo ana Oh, wewe ni mama wa Kolo?
Aki una akili wewe.
Yeah, because I've been calling.
Lakini
Yeah.
Sasa Kolo anaingilia wapi kwa hii story? Kwani yeye ndiye aliwaambia wapigane? Na unajua Kenya wanapigania pia wewe unajua wanapigana kwa nini?
Ana support Kolo ana support ujinga.
Wameshare mboro. Hakuna kitu ana support. Si wakipigana hata sisi tunaona tu wakipigana.
Don,
Wamekuwa kwa nini? Kwa live.
Don,
Ya mimi unafaa kurogwa.
umoja hao wakianza hao hata wakianza kuongeleshana kabla hata huyo mama azikwe, nilikuwa hapo tu.
Aha.
But truth be told.
Wakianza kuongeleshana, mi naona Jennifer hakuwa na ubaya. Imagine, mi sijaona ubaya pande wa Jennifer completely, sababu Jennifer hakuongelesha. Mwenye Jennifer alikuwa anaongelesha ni huyu demu wa Chicha.
Imagine I've not seen the bad part of Jennifer.
Na mbona watu wakubwa wapigane?
Mbona niko na hii picha? Hii picha ni ya nani niko nayo kwa profile?
Sio ni wewe ama?
Oh, mimi nanionyesha niko na picha ya msichana mzungu.
Yami ni wewe tu.
Eh?
Oh. Guy, basi mimi internet yangu si mzuri.
Kwani umekuwa Cohen? Unaangalia wasichana?
Hapa siwezi mimi hiyo pande ndo siwezi enda. No.
So Don.
Aha.
So chenye ilikuwa inakosanisha hawa hii neno ya malaya hii. Na tena pia Cindy ameulizwa mbona anamulika Jennifer, amemuuliza kuna huyo anaitwa nani? Kuna huyo mwanaume wa Jennifer alikuwa amemulikwa na Cindy, ndio Jennifer akamuuliza.
Lakini Cindy anakuanga mchokozi, tunamjua.
Ndio Cindy akamjibu ati ndio watu wajue pesa yenye tulichanga umekuja nayo mazishi venye inafaa. Si ndio baadaye njiani ndio sasa Demu wa Chicha anaambia Jennifer ati Cindy anakungoja anataka kukupiga. Da kidogo Cindy amedrop simu yake chini, ameenda vita.
Na wewe ameonyeshwa cha mtamakuni.
Kwa matanga.
Lakini sister yako hana nguvu. Unaona venye anaangushwa kama gunia yenye imetoka kwa ndugu.
Hana nguvu.
Wewe. Sister nani?
Amepingirika, amepingirika juu ya mawe.
Sister nani?
Haki ya Mungu, acheni tu tucheke.
Sister nani? Wewe. Cindy sio dadangu. Mimi sio Evans.
Nimeshakoma. Don nishakoma.
Nakoma. Eh. Mimi sio Evans.
Haki hajafanyiwa vizuri.
Ai, hakuna nguvu. Kama kusukumwa na Jennifer ameroll mara mbili. Ndio Jennifer amfikie na kofi.
Haki ya Mungu ana roll kama
Pale ndio unapatanga kama uko uchi. Ai, ungejiaibisha sana.
anacheza Big Flexer anacheza na hasira ya Mmeru.
No. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. Let us condemn what happened. Not supporting kuna mtu akona nguvu, mwingine ameroa hapana.
But so good.
Kupigana.
So far whatever has happened is not good.
Ulienda matanga? Joan, ulienda matanga? Good, good girl. Ningekuroga. Yaani nyinyi mna watu wanapeleka drama kwa matanga.
Lakini amechapo, si amefanyiwa vizuri.
Aibu.
Hakuna.
Ayami. Let us not support what happened.
Okay.
Let us condemn it.
Okay, Don King. Okay.
Yeah, watu Chai na akina Bosskhan, akina Collo, akina Malisafi.
Unajua nini Yami? Kulingana na chenye kulingana na chenye iliwapeleka huko na chenye kimetendeka.
Mimi I condemn it.
Imagine it's not advisable. Ni aibu sana. Hata kama Collo alikuwa anakaribisha ati
Ni aibu kwa matanga. Ni aibu kwa matanga, lakini sasa si wameshachapana. Washachapana. Sasa tufanye nini?
Yami mami, nani alikufunza kuwa dualist by the way? Umechange siku hizi.
Hapana, si chai. Wameshachapana. Na tunajua mwenye mdomo na tunajua wanapigania nini. Sisi si tunajua wanapigania nini. Kabisa tunajua beef yao kwenye ilitoka. Si we know all of us.
Yeah.
Lakini si poa kusupport haki, si poa, it's not
Everyone knows.
Yeah, it's not good.
good.
Yeah.
Alafu kuna ni alafu mna wana post mi na hao watu wanakuanga friends, watu
No.
Unaona Jackie?
wanaitana friends. Me I really wonder.
Imagine.
Unaona Jackie?
Hawakuwangi friends wawili. Jackie, hawakuwangi friends. They are enemies.
Jackie, unaona even at first,
Leo tu ndio nimejua hakuna friendship, hakuna hey,
even at first Jennifer kutaka kupigana.
and people are celebrating.
Imagine.
Jennifer kutaka hiyo vita imemlazimisha tu.
And I think they were not sober.
Ah, walikuwa sawa, hawajakunywa chochote.
Wamelewa.
Walikuwa sober kweli?
Those people are all sober.
Sasa
Ah,
ni vizuri kwa sababu mulikuwa mshaanza kutuchamba ati Wakikuyu tunakaanga kwa nyumba za mabati, sijui Wakikuyu tunakuaga. Wajaluo wamekuja kupigania kwetu kwa Wakikuyu, wamebingirishana huko. Wacha sasa tukunywe chai vizuri.
Enyewe enyewe ni aibu nani? Hey, kwa mazishi enyewe ni aibu sana, si nzuri.
Kwani ilishachambwa, walishaanza kuchamba watu nyumba ya mabati na nini na tena.
Live zilikuwa huku wakizoom.
Ah, what?
But the big deal Nyumba ama environment haikuwa issue. Issue ilikuwa tu hiyo yenye wamemaliza.
Exactly. Ni mazishi.
Mimi sijuangi kwa nini nyumba huwa inakuanga issue.
Sisi hata tunanga shughuli. Sisi tunaendaga kuzika Lang'ata na tunaenda nyumbani na matatu.
Lakini Yami mami,
Hata huyo amejaribu sana kuenda mashamba.
Yami, unajua niko better.
Sisi tunaendaga Lang'ata na tunamaliza hiyo siku na tukuli, tunaenda kukula nyama choma town na mtu anarudi kwake. Sisi hatupikiangi matanga.
Lakini sasa mnajua hii hawa ni TikToker, lazima wakule, angalau munge nani, munge consider
Wakule wapi? Wakule wapi? Sasa sisi tuta Jackie, hatuwezi geuza nini yetu.
Mila.
Tradition yetu tunaendaga nini? Tunaendaga Lang'ata. Huyu hata amejaribu sana kubeba mwili anapeleka ushago.
Hey, I fear TikTokers. We? Hey, uzuri Cindy alikuwa amevaa vizuri biker.
Yeah.
Nani alikuwa anataka kumstrip naked? Eh? Uzuri Cindy alikuwa na biker. Hey, Cindy angeaibika
Demu wa TikTok wewe.
Imemsaidia sana, la sivyo ingekuwa
Yes. Hebu tuvaeni biker ama longi tukienda mahali.
Utapatwa.
Biker.
Lakini Cindy amepasuliwa nguo. Kwani hiyo nguo ilikuwa mzee?
Okay,
Hiyo dress ya
Labda nani alivuruta sana.
mami wewe.
Ukisikia ni mbaya, mnasikiaga tu ni mbaya na mjuangi mbaya imetokea wapi.
Ni mbaya.
Leo ndio imekuwa mbaya.
Ni mbaya.
I didn't know bado watu wanapigananga. Mi kupigana tuliwachanga primary school huko.
Wallahi yake ya Mungu kitambo. Mimi hata mimi siwezi pata nguvu ya kupigana.
Mi naweza kimbia.
Mimi nikitaka kukupiga na mimi nikitaka kukupiga na kutumanishia goons. I cannot waste my hand kukupiga.
Mi naweza kimbia.
Na mimi natumia goons.
Hata mimi naweza hepa. Vita.
Nitafutini namba ya Jennifer. Nataka kutuma World Remit. Akunywe pombe alewe, akule nyama.
Wacha nikupe namba. Andika.
Nipatieni namba ya Jennifer. Give me namba ya Jennifer. Jennifer, kula nyama, kunywa pombe, umeweza.
Mbona?
Mtu anaweza kutoa aje kifua ati nitapiga huyo ninge, kumbe kananga hata nguvu, mjinga huyo.
Unaona Achola,
Umeweza Jennifer,
Achola, Achola to be honest.
Achola,
nitumieni, ambieni Jennifer angalie World Remit. Nipatieni namba.
Achola ya
Aya, wacha nikupe.
Achola,
Jordan, hi.
Hi.
Achola, imagine hata huyo Jennifer vita ilimlazimisha tu, haikuwa hata kupenda kwake, ni tu alikuwa
Wacha nikupe.
Hakuna huyo mwanamke
amefikiwa, so ilibidi amejidefend.
Don King namba inakuanga 0724.
hakuna, anakwanga amedharau watu sana, amedharau wanawake hapo
Namba ya Jennifer
Wacha ufala.
Kenya. Nipatieni, naandika.
07
0723780969.
Nipatieni, naandika.
Exactly. 73
0723780969.
09 69.
Ngema hoye.
69.
Ah, good.
Yeah, 69.
Thank you, Sally. Thank you, Sally.
Ndio hiyo namba.
Thank you.
Achola ndio hiyo namba tuma.
Ngema hoye.
We?
Ngema hoye.
Yani
Sisi tuchezeagwi.
Jennifer kunywe na akule.
John ulikuwa una condemn wenye wame celebrate. Sasa hii pia imechange celebration.
Jennifer akule.
Now
Ngema
Hey, demu wa TikTok hukwenda matanga.
no, mimi si celebrate.
sisi
Mimi I'm not celebrating.
Mnaona wanawake wanakwanga hao wanawake wanakwanga na mdomo kubwa
live yako ina celebrate.
No.
kubwa hapa wa kutukana watu.
Achola ndio hiyo namba hapo kabla ipotee.
Sasa hivyo
Wajaluo mnadhaningi venye mnatukalia TikTok kwa ground ni hivyo hivyo.
We jirani, wacha violence jirani.
Sasa wewe utashinda umetukataza kucheka na ni hao ndio wenye wametuletea wenyewe kwa tucheke.
Yaani Cindy anaroll kama chapati.
Achola ndio hiyo namba.
Jesus. Yaani kwa ground mambo ni different.
Demo TikTok.
Inajitanga aje? Inajitanga nani? Hiyo jina.
Hapana, heshima idumu. Mnasema mazishi nini? Heshima idumu.
Don King jina ni?
Jennifer alijaa ngori.
Jina.
Nawaambia Ngema, si juzi tu mmesema Ngema
Kidogo.
Andika.
hatufikiri.
Mama Kuku napandisha, wacha ni change.
Hii vita ilikuwa ya
Yami mami nisaidie kuunda hii grid, nipandishe Mama Kuku.
Aya sawa.
Ni Yami
Aya sawa.
Hii vita ilikuwa ya
Lakini nyinyi hebu tufikirie hii kitu. Unajua Cindy amefanyiwa operation juzi.
demu wa TikTok. Demu wa shauri yake.
Atarudia.
Demu wa TikTok.
What?
Hii vita ilikuwa ni ya Danzil Na Jennifer asubuhi.
hii grid inapandwaje?
Ngoja niiunde, ngoja niiunde. Ndio kwa maana
Lakini tukiongea ukweli, Cindy alikuwa anazumu kwa wenyewe akisema ona ni pesa yenyu.
Ngojeni kwanza, ngoja kwanza demu wa TikTok. Cindy aliingilia vita ya nani? Aliingilia vita ya
Habari zenu. Saa hizi tunahitaji hizi pesa. Msikie hii video alafu muite Cindy hapa ndio tuongelelee hii maneno ya kuraruana manguo. Ngojea, na hii internet nayo kwa nini inanilet down?
Wewe Yumi, pia wewe unataka kuniibia mjinga wewe.
Wacha niwachezee
Lakini tukiongea ukweli, lakini tukiongea ukweli,
Unanipatia namba ya nani? Unanipatia namba ya mwanaume wewe.
Ni ya mwanaume.
Yumi wewe. Kwa nini unanipatia namba ya mwanaume?
Itamfikia.
Unataka kuniibia wewe.
Itamfikia.
Sikia.
Tukiongea ukweli, Jennifer,
Wewe.
Wewe unaita ya mimami anataka kukuibia. Ya mimami anakaa mtu wa kukuibia wewe. Ya mimami kuna pesa kukuliko.
Hebu nyamazeni kwanza niwaambie.
Toka hapa na hizo pesa zako.
Akwende huko.
Nilisema unyamaze kwanza demu wa TikTok. Ongea nikiipata alafu uanze nini unipatie time. Ndio hii nimeipata 1 minute. King Master ulikuwa unaruka hivyo na mwanamke sikia.
Ukinipiga nakupea hata 100K. Kama mwanaume ndiye hawezi nipiga,
Hapa ni matusi ama ni mimi naweza mtandika. Juu ako na ujinga, anatembea na mtu ako na pesa na hana akili. Akili yake iko kwa Nini pano watu wana pale. Watu kuja matanga na yeye anataka bibi.
Don, si unasikia?
Ndio,
Si unasikia mahali ilianzia?
Oh, Cindy ndiye alianza.
Eh, yeye ndiye alianza hapo kuegesha magari.
Nilikuwa nawapatia foundation na nyinyi hamtaki.
TikTok ni kutusiana, watu wakifika wakikutana ni hivyo.
Haya,
Foundation ya hizi vitu zote.
Anakwanga kilema. Ananga kamkono.
Tupatie.
Ananga kamkono ndio maana hawezi hata karekod video na yeye. Ulilaaniwa.
Huyo ni Cindy anaongelea mtoto wa Jennifer.
Ananga kamkono. Ananga kamkono ndio maana hawezi hata karekod video na yeye. Ulilaaniwa.
Thank you. Wacha tucheke.
Hivyo ndio ilianza.
Alisema kamkono.
Ilianza na matusi ya watoto.
Nyinyi, hebu niwaambie, Cindy alikuwa anamulika Jennifer na huyo mtu wake mpaka kwa huko kwa mazishi. Alikuwa mpaka anamulika anasema ati hawataki ni waonwe. Alikuwa kumbe
King Master, kuja hapo tuambie vile Cindy alikuwa anakucharasa unalala chini, alikuwa anakucharasa aje? Anasema yeye mwanamume haezi mchapa. Alikuwa anakucharasa aje?
Hawezi nipiga.
Eh?
Hata Janabi anajifanyanga kuna nguvu can never.
Nauliza easy way. Nini mnang'ang'ana na Jennifer? Wewe uko na bwana umemove on.
Man King Master mana wene no to Poko Hill.
King Master.
Ineno e event no nodwaro ni mondo mos Janabi ni obiro ne Janabi ni isungori ok imos kata ji. Odwa ire.
Walikalia mfupa moja.
Wallahi mbele ya Mungu.
Odwa mai Janabi.
Nobiro ne Janabi ati hata usalimii watu. Usalimii watu uko na maringo. Anataka kumroga ama.
Nobiro gi yath Cindy. Mama nobiro gi yath. Mama no nobiro gi yath. Mama no ne dwa mai dichuo.
Nonyise kamano mowuok modhi e ot. Jajuogno.
Eh. Mano nobiro gi yath noore kendo. Noore.
Ati hauta survive labor room. Kama nimebebea nini yake baba tangu nizaliwe. Ukinipiga nakupea hata 100K. Kama mwanaume ndiye hawezi nipiga, a man can't beat me. I hope you
Kwanza mi kwa hiyo life nimesema kuna ng'ombe ilikuwa kulikuwa na ng'ombe, sijapost hiyo life yote.
Chekesha,
Kuna ng'ombe ilikuwa inapumua, nikasema ni ng'ombe ndiye inapumua. Cindy akasema hapana, ni mlima ninapanda. Anapumua.
Huyo sasa Huyo sasa atoe hiyo 100. Sasa amesema kama mwanaume ndiye anapiga.
Ya anapumua.
Atoe sasa hiyo 100.
Nakwambia hata Jennifer venye alikuwa amevaa, nakwambia alikuwa amejitayarisha.
Sasa Cindy amepumua kwa hiyo Cindy hii kukula yote huwezi kula vile Cindy anakula ukaenda kupigana na mtu, hata kama ni mdoka atakutandika.
Anapiga magambuti za kichwa bwana.
Ni kukula anakula sana. Amepumua vibaya sana. Anatakana watch weight yake si vizuri sana. Alafu hapa nyi kumbuka tu. Wacha muone maneno. Mimi nitarudi kama nimejipanga ndio naingia. Alafu ndio msikie maneno yenye naleta hii shida zote. Lakini hiyo mbora ya King Master ndiye ilikuwa chanzo ya kila kitu. Ilisemekana ya kwamba King Master before kuja kwa Cindy alikuwa anakaa kwa Jennifer. Na wako wanakaa kama dada na ndugu, walikuwa wanakulana. Na ikasemekana wakati mwingine ya kwamba huyo mtoto wa Jennifer ni wa King Master, ambapo ni urongo. So kuanzia hapo Cindy hajatoa roho yake kwa King Master, bado anataka King Master, na kila mwanamke mwenye ametembea na King Master, Cindy akikutana na yeye unafikiria wamekozana kingine, lakini ni King Master ndiye anataka. Na ndio maana anachiwekaweka hapa aone kama watarudiana, lakini sijui kama itawezekana. Inaweza wezekana.
Yani.
So wakati walikuwa wanaweka mama ya Lizi kwa ndizi hapo kwa hiyo shimo yenye walikuwa wamechimba, wamekalisha mama ya wenyewe kwa chua, hata hawajui ni body inatakana ifunikwe kushinda watu wenye wako na damu inakimbia.
Sasa wewe ndio unajua hivyo.
Wamekalisha mama ya wenyewe kwa jua, amekufa au hawajui. Wamekuja hapo wamechangisha 600 wakisema wanaenda kufanyia mazishi. Collins ndio hiyo amefika mahali anatuambia sisi, anatupepa ujinga, anasema
Huku sasa umeanza kunini, umeanza kuanalyze hizo hizo, tutaanalyze jioni. Saizi tuko kwa vita. Saizi bado usitutoe kwa vita bado.
ya, wacha ninawaletea tu vita, naangalia video ndio. Hapana, niko kwa video, naangalia video ndio naona naongea, nisiwaache kama mmeboeka. Umesikia?
Hiyo ya matanga na nini hiyo tu, hiyo ni baadaye. Sasa sisi wacha tucheke kwanza mangumi.
Sasa
So wacha niwawekee vile kunaenda na hii internet nayo
yaani mama kuku, kumbe nyinyi kumbe mliamua kupumzika TikTok ni 2049.
hapa hakuna, wacha nikwambie, lakini si ndio amerarua hiyo nguo. Umeona blouse yake vile inakaa, sijui kama ameumwa matiti. Mtu kama huyo, unajua malaya wanaumwanga mdomo. Si ndio hajapata mtu wa kumuuma mdomo. Jennifer naye angechungulia tu penye mdomo ikaume ama sikio. Malaya wanakuanga na hiyo signature. Hiyo ndio Jennifer hakujua.
Sasa nani malaya kati ya wote wawili?
Ama kila mtu angetembea na wembe, hiyo ndiyo ingewasaidia.
Diana Rose anasema ui ui, kwani Cindy hakuwa na nguo?
Okay, wacha tusikie hapa.
Lakini yenyewe kusema ukweli, hizo ni nguo gani Cindy alikuwa nazo?
Na wazazi wetu na watoto.
Wacha ni mute huyu. We kama uko hapa na ujinga enda.
Umesikia uchungu for the first time mpaka umetoa machozi.
You can drop. Guoka guoka.
Unaona?
Nimekumute hapo ujiongeleshe peke.
Nimesikia ukisema niko na watoto wawili.
Tangu ni za
At least umesikia uchungu for the first time venye tunasikia ukitutukana na wazazi wetu na watoto.
Wacha ni mute huyu. We kama uko hapa na ujinga enda.
Umesikia uchungu for the first time mpaka umetoa machozi.
You can drop. Guoka guoka.
Unaona?
Nimekumute hapo ujiongeleshe peke yako.
Nimesikia ukisema niko na watoto wawili. Hata huyo mwingine mimi si mama marehemu. Mimi sijavaavaa kama wewe kama umbo. Sawa, nimekuambia mimi sijavaavaa kama wewe,
Hata sijui kwa nini umekostiwa hapa. Talk to yourself there.
Aya, hiyo ni ya siku gani?
sijavaavaa kama wewe.
Tulia.
Wewe kama ulienda kupanua mkundu huko kwenye ulikuwa umeolewa kazaa watoto 10, sijazaa kama wewe. Niko na mtoto mmoja na ako na mikono. Mamako enda utoe mamako kwa mateso.
Jiongeleshe huko.
Enda utoe mamako kwa mashida.
Kitu yenye siwezi trust sister yangu guys.
Unakaa kwa maisha na mamako anateseka na beba matiti na mtoto haya.
Time alikuwa anaambia watu that I ate 120,000 na watu wakachukulia ni ukweli.
Nonsense.
I did it.
Mwangalie, mwambie ni mute, ndio maana nimefungua live.
Na mi sikukula hata shilingi.
Mwambie ni mute.
Guys, I did everything with my money.
Tuonekane.
Kuna dem alitumia tu 30,000.
Hatujabishana bado.
30,000 nimtumie sijui ya nini. Hiyo 30,000
So wakati Jennifer alikuwa anatusi Cindy,
Nyoka.
Cindy
Ulisengenya ule mwanaume mwenye alikuwa anataka kumtomba.
Wachana kumsengenya.
Ukamwongelesha sasa ule mwanaume recording.
alinitumia message zote kizunguruka.
Sasa yule asubuhi anakuanika kila siku. Si yule mwanaume alirudisha kila kitu voice record.
Nyakwar, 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 Nyakwar.
Na asubuhi anakudanganya, na asubuhi anakuanika kwa kila mtu. Acha kujifanya
Nyakwar, Nyakwar nakuuliza, nisikize Nyakwar.
Pili, na asubuhi anakuanikanga day by day.
Nyakwar nakuuliza.
Kama hujui.
Unanisikiza Nyakwar?
Sijuzi Nyasubi alisema umekula pesa yake, ulimdanganya napeleka tu wapi?
Ona pia Nyakwar amenimute. Pia Nyakwar amenimute.
Nyasubi anakusengenyanga. Asiniwekelee ujinga.
Pia Nyakwar amenimute.
Nyasumbi, ule mwanaume ulikuwa unaongea na Nyasumbi, Nyasumbi akatumia ule mwanaume recording. So.
Guys, mmeona mkundi ya celebrity? Wachana na zile zenye mliona, hii naye mumeona live on TikTok. Mkundi ya celebrity mwenye anaitwa Cindy na matiti ya Jennifer pia imeonekana na damu ya Jennifer mmeona kwa uso vile ameumwa hapo, na Cindy ametembea na damu kwa cheeks. Mimi nimerekodi ndio bado sijapost. So maselebu wenu wenye mnaendanga hapa Cindy, Cindy my celeb, Cindy my role model, watu mjiulize, leo wametuonyesha matako huko. Hata Cindy hakuwa amevaa suruali, alikuwa amevaa paika na paika yenyewe ilikuwa na shimo katikati. Alafu Jennifer naye akapika mkono huko, kitole ndani pyukulu ikatoka na hiyo paika. Waacha akuja hapa kwa mapeka, ashike mapeka aanze kurarua hako kabilausi. Ararue, lakini manyama za Cindy ni ngumu sana, blouse ikakwama kwa manyama. Wametoka hapo, Collins naye anacheka anasema pikaneni, hata ajui ya kwamba mother in law amekufa. Yeye naye amefurahia drama, ameona yeah?
Alafu ngoja Mama Kuku. Hao watu kwani walikuwa wamevaa wigi juu ya nywele inakaa aje?
Hata Cindy si alipoteza nywele yake. Cindy alipoteza, unajua Cindy kumbe anakuanga na alama kwa uso, sijui alimkata na panga, alikuwa anaiba nini. Hiyo ndio wakati yenye aliiba ng'ombe. Hiyo alama yenye iko karibu na macho, hapo na alama kubwa hapo.
Umeona venye nywele zilikuwa zinakaa?
Inakaa kama hiyo shimo yenye walikuwa wanasika mama ya Liz. Hako na shimo hapo kwa macho, karibu Jennifer muongezee shimo ingine, lakini ubaya akapika kitole kwa mkundu. Thank you. Endeleeni, wacha mimi niende nianze kupost video zangu.
Kikuyu tuheshimiwe.
Murima, Murima, Murima.
Wajaluo wanadhaningi hivyo venye wanatusumbua hapa ndivyo watatusumbua ground.
Mbona Don the King umejam?
Hivyo ndio 2027 itakuwa.
Mi niko na swali, kwani hao watu kwa matanga hawakuenda na wanaume wowote wenye wangestopisha hiyo vita? Mbona wanawacha wapigane mbele ya watu?
Wanaume walikuwa wanatoroka. Mliona chicha?
Wiki alifanya nikakasirika mpaka nikashika hii nikashika. Nimepiga tu simu kama nimekaa hapa na simpati.
Yaani ni mdomo mnapiganga tu huku, lakini mkono hakuna kitu.
Yaani wanaume wanakimbia.
Kuna mtu ameroll, amebingirika. We?
Yaani acha niwaambie, Cindy hata anafaa aende hospitali. Huyo msichana lazima ameumia haki. Hai, mimi nadhaningi ni mbaya, ni mkali. Ngumi moja tu anararu mara 7. Hai. Kai, nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.